Tumekutana hapa leo kwa heshima na furaha kubwa ili kuweza kufunga mafunzo ya wadadisi na wasimamizi wa utafiti wa matumizi ya nishati katika kaya kwa mwaka 2024, ambayo kwa taarifa zilizotolewa awali yalianza tarehe 15 mwezi wa 8 hadi leo hii. Kabla sijaanza hotuba yangu, napenda tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha mafunzo haya kwa amani, kwani siku zote tulizokuwa hapa siku 4 tulikuwa na afya njema, licha ya kwamba tumeanza siku za mafunzo haya ilikuwa siku za mapumziko. Ndugu washiriki, kama tunavyofahamu, sekta ya nishati ina umuhimu katika maendeleo ya jamii na uchumi. Bila ya nishati sote hapa tungekuwa tafrani. Manake bila ya nishati tusingepiga pasi, si ndio? Bila ya nishati tusingewasha ma-AC saa hizi, tunavaa makochi tungekuwa tafrani. Bila ya nishati tusingewasha taa zetu tukaonana majumbani mwetu. Kwa hivyo kwa ujumla nishati, sekta ya nishati ina umuhimu wa kila sekunde ya binadamu au kwa kila dakika ya mwanadamu. Nasema hivi kwa sababu kila mmoja hapa bila kutafakari kwa kina anaitumia nishati kwa 100%. Nataka niseme kwamba kila mmoja wetu ana simu, si ndio? Mtu ajalie leo hakuna nishati ya umeme, tungekuwa na simu hapa? Tusingekuwa nazo. Kwa hivyo swala la nishati ni swala muhimu sana. Ndugu washiriki, napenda pia kuwachukua fursa hii kwanza kwa kuteuliwa kuwa wasimamizi na wadadisi wa utafiti huu. Hiyo nafasi mlioipata ya kuteuliwa na baadaye mkashiriki mafunzo, naomba muione kwamba ni nafasi azimu. Kuna wangapi kati yenu wako nje hawajaipata hii nafasi? Kuna wangapi kati yenu waliitaka hii nafasi hawakuipata? Sasa kuteuliwa kwenu ni kupongezeni kwanza, lakini cha pili muione ina umuhimu wake kama mlivyoiona kama nilivyoainisha umuhimu wa nishati katika eneo hilo. Kujitolea kwenu kushiriki katika mafunzo haya naamini kwamba yamewapa ujuzi na mbinu za ukusanyaji wa taarifa za kitakwimu kwa ufanisi na weledi na kwa kuzingatia maadili ya kitakwimu. Sasa pongezi zangu za dhati zinakuja kwenu kwa sababu kwanza mmeteuliwa, lakini pili mmeshiriki katika mafunzo haya, lakini tatu mmeelewa mafunzo kama yalivyoelezwa kwamba mmefaulu. Naamini kila mmoja wenu amejiandaa kutekeleza jukumu hili kwa uaminifu na kwa uadilifu. Swala hili la msingi sana katika eneo hili. Aidha, nawapongeza sana pia wawezeshaji na wakufunzi waliotoa maarifa kwa ufasaha na kwa moyo wa kujitolea ili kuhakikisha washiriki wanajengewa uwezo wa kutosha ili kuweza kufanikisha utafiti wa nishati tulioupanga. Ndugu washiriki, mratibu wa utafiti huu pamoja na mkurugenzi wakati wanatoa maneno ya utangulizi walisema kwamba mmefaulu, lakini kwa sababu inategemea nani kasainisha hiyo mitihani yenu. Na nilivyodokezwa awali kabla ya kuingia, nimeambiwa ufaulu wa juu kabisa, bora nianze wa chini. Ufaulu wa chini kabisa alipata 50%, wa chini kabisa. Na ufaulu wa juu kabisa alipata 97%. Na wastani wa ufaulu ulikuwa 84%. Pongezeni, jipongezeni kwanza kwa hilo. Nawapongeza na mimi kwa matokeo haya, kwani hili limeonyesha juhudi na maarifa katika kazi zenu mlikuwa mnazifanya darasani na mlipokwenda uwandani. Lakini naamini hao walikuwa walimu wale wa darasani, au sio? Kama ningesainisha mie NACTE, ufaulu wa juu ungekuwa 50 na ufaulu wa chini ungekuwa 35, na Na average ingekuwa 40, manake mngepata makarai nyote. Lakini kwa bahati sasa walimu wenu washasema mmepata 87 na 50, 97 na 50, na kupongezeni kwa hilo nyinyi pamoja na walimu wenu. Jipongezeni. Ndugu washiriki, licha ya kuwa na mmefaulu vizuri kwa mujibu wa maelekezo ya walimu wenu, kazi iliyo mbele yenu bado ni kubwa, kwa vile mnakwenda kwenye kaya zenye mazingira na changamoto tofauti na mbalimbali. Tunasema hili kwa uzoefu mdogo ambao tunao kwenye ukusanyaji wa taarifa. Kaya zinatofautiana. Kuna wengine wana mageti, kuna wengine hawana mageti, kuna wengine chejio washakipata, kuna wengine wakakiwinde chejio mchana huu ambao nyinyi mnawafuata. Sasa kubwa zaidi, kwa sababu kutakuwa na changamoto ambazo tunaziona kwenye kaya, tunakuombeni sana muwe na subra kubwa katika eneo hilo, kwani wataalamu wanasema aliye mwenye subira hakosi anachokitaka. Bidii na kuhakikisha kwamba mnazingatia maadili ya kazi hii mliyopangiwa. Tutakapokwenda kule field, mlikwenda kwenye field leo mchana asubuhi, eh? Kila mmoja wenu kapata challenge moja, naamini. Na kila nikisema kwamba kila mmoja atoe challenge moja, naamini hata mimi nimemkuta mwenyewe hayuko tayari kutoa taarifa, huyu mwenyewe anasema mwenyewe alikuwa anapika huku alafu na mimi nimsikilize. Kila mmoja atapata challenge yake. Kwa hivyo hayo mazingira ni ya kawaida kwenye shughuli zetu za kikazi. Ukiachilia hiyo challenge moja ya kawaida ambayo tunashaizoea, jua kali na unatakiwa kutoka household moja kwenda jingine ni mbali. Kwa hivyo yote mtapambana nayo mtakapokwenda field. Kwa hivyo cha msingi mkumbuke, muwe na subra, muweke umuhimu wa mafunzo yenu kama mlivyoyaeka pamoja na umuhimu wa utafiti wenyewe husika. Nilijaribu sana kutafasiri na kuweka vizuri umuhimu wa utafiti huu kwako wewe binafsi na mpaka kwa mtoto mchanga, kwamba ujue utafiti wa nishati, matumizi ya nishati una umuhimu wa aina yake. Kwa hivyo ninachokuombeni sana, subra mtakapokwenda field iwe ndiyo msingi wa kazi yako. Naamini kwamba kwa utaratibu wetu tunaopanga, supervisor watakuwepo, viongozi wenu, na baadhi ya wakati mtakuwepo peke yenu. Tumepata uzoefu mdogo ambao sipendi kuuelezea, lakini inabidi niweke alert kwenu. Kuna wafanyakazi wengine wanapokuja field, akishakupata household zake mbili, kaya zake mbili tu, hizo nyingine hatujazia kama tulivyo, tutakukamateni. Kwa sababu kishikwambi wanajaza, alafu fomu zile 3, 4, 5, 6 anakuwa pale pale, fomu 4, 5 anajaza pale pale. Tuko alert usiku na mchana, mtaziona message zitakavyoingia huko kwenu kwamba ukitufanyia udanganyifu na sisi tutakubana. Tukumbuke mambo matano yafuatayo. La kwanza, kila taarifa mtakayoikusanya ni thamani kubwa kwa taifa letu. Hilo ndo la msingi la kwanza. Kila taarifa mtakayoikusanya ina thamani kubwa kwa taifa letu, hususan kwenye kupanga mipango ya masuala ya nishati. Lakini la pili, kudumisha usiri, uadilifu katika kazi zenu ambazo mnakwenda kuzifanya. Nilimuona mwanasheria wa ofisi wakati naingia, amekupeni fomu ya kiapo, na bahati nzuri nimekusikieni mkiapa. Na mnapokwenda field huko kuna mambo mbalimbali. Usije kwenda kwa nyumbani kwa watu kuna TV nzuri, kutoka una kuna mna TV nzuri, nyumba nzuri, no. Mnaweza mkaenda nyumbani kwa watu huko mkakuta inapikwa ugali tu na maji, mkaja kuhadisia huko. Haya yale ya mule nyumbani mwao yaachieni mule mule. Mnanielewa vizuri eh? Mnaweza mkaenda kwenye majumba mengine mkawakuta familia wao wenyewe wanavutana, halafu wewe ndio unaambiwa kukusanya taarifa hizo kwa nini? Kwa hivyo ya wao yawachieni wao, lakini pili yetu sisi zile taarifa mnazozikusanya bado ni pia zitabakia kuwa ni siri. Mnaweza mkaenda kwenye nyumba hata umeme hawana, sio ndio? Wanatumia kuni au makaa kupikia. Sasa mpaka leo manake katika karne hii tuliokuwa nayo ya 21 Bado watu wanapikia kuni na makaa, hata gesi hawana. Hayo utabaki nayo mwenyewe kwa sababu wewe ni mdadisi na umeapa, lakini zile taarifa utakazofanya pia nazo mbakie nazo. Tafadhalini na kuombeni sana, endeleeni kuheshimu mila, desturi na tamaduni za wananchi mtakazokutana nao. Wale mnawapita dakika 5, 10, 20 na mnawadadisi, mmemaliza. Msianze tena kuhoji ya utafiti mkahoji na mengine yalikuwa si ya utafiti. Uzoefu mdogo unatuelekeza huo kwamba watu wengine baada ya kuhoji yale mengine washamaliza, wanaanza sasa kuhoji ya wao kwa ile familia au kwa ile kaya husika. Tafadhalini sana hilo muliepuke. Jengine, elekezeni sana uweledi, uaminifu wa majukumu yenu ambayo mmepangiwa. Hapa pana kasoro kidogo, hususan kwetu sisi, kwamba kuna tunatofautiana hii kazi tunaifanya. Kuna wengine uwepya zana, manake ndio kwanza wameanza. Kuna wengine wana uzoefu wa kwenda field ya kazi hizi. Kuna wengine wabobezi ya kazi hizi. Sasa kwenye hili naomba mbaki nyote mko sawa sawa. Usije ukasema mimi mzoefu, mie hivi, mie hivi. Ulichofundishwa darasani kichukue kakifanyie kazi. Tumemaliza kazi yetu, tumemalizana. Kubwa zaidi ambalo katika kazi hii nataka niliseme kwenu nyinyi, mashirikiano. Mmepanga kwa timu eh? Mashirikiano baina ya mtu na mtu, mashirikiano baina ya timu na timu, mashirikiano yenu baina yenu pamoja na wakufunzi wenu, mashirikiano yenu baina yenu na viongozi ambao wanaratibu hii shughuli, mashirikiano yenu pia pamoja na hao kaya mtakoza kwenda kuzidadisi. Kubwa zaidi, mashirikiano yenu na sheha wa shehia ambayo leo mlikuwa na sheha mlimkuta? Mjumbe wa sheha mlimkuta? Ndio sheha mwenyewe. Mjumbe wa sheha by default ndio sheha mwenyewe. Si mlifanya naye kazi vizuri? Mnahitaji kukaa naye mkafanya kazi naye vizuri. Eneo la tano au alama ya tano nataka kwambeni, hakikisheni mnaimarisha mashirikiano yenu katika utekelezaji wa majukumu yenu kuanzia mwanzo leo mpaka siku mtakayomaliza kazi yenu. Sasa wewe ukipangiwa kaya tatu kafanye moja. Ukipangiwa kaya tano leo tatu na kesho tatu na kesho kutwa tatu, kasipiga zote tisa kwa siku moja, tutakujua. Bahati mbaya sana mnatumia vishikwambi. Mngekuwa mnatumia kama dodosi ya kawaida mngeweza kufanya hivyo, lakini mkitumia kishikwambi ukizi upload tu sisi tunaona. Na bahati mbaya kishikwambi kinachochukua ile tarehe ya ile ingizwa ile taarifa kwenye kishikwambi. Kwa maana ikiingizwa, hata unaweza ukafanya leo zote 15 uliopewa, ukabaki nyumbani usiende, sawa usiende. Lakini hakikisha siku utakayorusha tunaiona ile time ambayo imeingia kwenye kishikwambi itakuwa almost zote ni time moja. Uadilifu, uwajibikaji na maarifa katika kazi hii ni mswala la msingi sana. Ndugu washiriki, kwa kumalizia, nawaomba mshirikiane kwa karibu kama timu moja. Hii timu tunaita timu nishati. Kwa sasa tutakuwa tunafanya kazi yetu kwa muda kwanza tarehe 20, kesho napumzika, au sio? Kesho mapumziko tarehe 20 naanza mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 8 au ya mwezi wa 9. Kwa hivyo tuna siku 30 hapa timu nishati. Kwa hivyo timu nishati, nakuombeni sana mshirikiane kwa ukamilifu wako, kwa ukamilifu wake. Lakini kubwa zaidi, tukamilishe kazi hii kwa wakati ili taifa letu liweze kupata takwimu sahihi na zenye ubora zitakazotumika kupanga na kuimarisha maeneo ya nishati kwa manufaa yetu sisi wananchi, kama nilivyotoa umuhimu wa utafiti huu. Kwa kumalizia maneno yangu machache niliyosema ni kwamba kwa niaba ya Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali, leo hii tarehe 18 mwezi wa 8 2025, saa hizi majira ya mchana saa 9:30 10 kasorobo, kwa mafunzo ya wadadisi na wasimamizi wa utafiti wa matumizi ya nishati katika kaya kwa mwaka 2024 hapa Zanzibar nimeyafunga rasmi. Nikutakieni mafanikio mema katika kazi. Asanteni sana. Nawashukuru nyote kwa kunisikiliza.